Na nadhani watu wanaziita hizi double standards na zinawakera sana Watanzania. Tumeona double standards kwamba ukiwa Chadema, ukienda jogging, umevaa t-shirt inasema tume huru, huru, unakamatwa. Wanakuambia kwamba unatoa au umevaa t-shirt inasema katiba mpya, unakamatwa.
Au katiba mpya.
Lakini ukiwa Jokate Mwigolo, I don't know her name, Jokate, ukaweka watu Mwigulu,
Mwigulu, yeah. Sio Mwigulu.
oh, anyway, Jokate, ukiwa Jokate ukahamasisha watu wa jog kumshukuru raisi, wanasema hii sio siasa, wanakuachia ujog, polisi wanakuachia kujog.
Endelea.
Hii inakera sana watu wengi Tanzania, hizi double standards mimi mwenyewe binafsi zinanikera kwa sababu ni double standards, lakini hasi kuliko hivyo, katiba yetu inasema kwamba kila mtu anatakiwa awe sawa mbele ya sheria ya nchi zetu. Kwa hivyo polisi na hii ni haki muhimu sana na ni haki ya msingi kwenye ibara ya 13 inasema watu wote ni sawa mbele ya sheria na wanayo haki bila ubaguzi wowote kulindwa na kupata haki sawa mbele ya sheria. Sasa swali mimi nataka kumuuliza Sirro ni hivi, yeye anapeleka polisi wake kwenda kulinda watu wa Jokate wakiwa wana jog. Tena niliona wako wengi ukicompare na watu wa Chadema, wanachukua nusu ya barabara, wanachukua nusu ya barabara and so on.
Bawacha, ndio.
Anapeleka, na walikuwa vijana wa kiume, wa kike, anapeleka polisi, anawalinda, anahakikisha kwamba gari zinakaa pembeni, ili kwa sababu wanajog wao. Lakini wakijog Bawacha hafanyi hivyo, haelewi kweli kwamba inakera. Kwanza anavunja katiba kwa sababu hawa treat watu wote equally, hawapi usawa mbele ya katiba. Pili, haoni kwamba itakera watu wengi, kwa sababu hakuna kitu wana binadamu hatupendi kama ubaguzi, kubaguliwa. So haya ni maswali lazima nafikiri IGP ayafikiri kwa kina sana. Kitu chengine nimenotice, rais anatumia ofisi za umma, manake Ikulu ni ofisi ya umma, kufanya mkutano CCM, na huu ni mkutano wa ndani. Sijamuona mimi IGP kuingia mle ndani akauvunja ule mkutano, lakini anakwenda anauvunja mkutano wa ndani wa NCCR Mageuzi uliokuwa hata haujatumia ofisi ya umma. Wametumia sijui ofisi yao, sijui wamekodi, hata haeleweki.
Walikodisha ukumbi maskini, walipoteza pesa, nakumbuka.
Wamekwenda wamekodisha ukumbi, hawajatumia ofisi ya umma, wanafanya mkutano wao wa ndani, wamekwenda polisi. Sasa IGP kapeleka polisi wake pale, fanya vurugu, awatoe mle ndani. Sasa mi nashangaa kwa nini hajapeleka polisi wake kwenda kumtoa Samia Suluhu Ikulu? Maanake anafanya mkutano wa CCM kutumia jengo la umma, kutumia vifaa vya umma, kutumia chakula cha umma, maanake wale walikula mle ndani.
Ndio, mpaka AC zile zimewaka, umeme wa umma, ndio.
Lazima Umeme wa umma, lazima walipewa biskuti au kuku wa kuchoma, wa kukanga, sambusa. Nani kalipa hiyo? Kwa nini sisi tuwalipie CCM kufanya mikutano yao ya ndani? Kwa nini? Kwa sababu this is what I don't like. Kuna inequality. Leo hii Maria, walivyokuwa wanafiki, leo hii Chadema Bawacha wakitaka kujog na t-shirts zinasema tunampongeza mama, wallahi SIRRO atawapa ulinzi na watajog.
Hata hii ya Jokate wamesema kwamba wamejog kwa ajili ya kumpongeza, ilikuwa ni hivyo, kumuunga mkono, kitu kama hicho. Kwa hiyo ukiangalia ile tweet actually lengo ilikuwa ni hiyo, kumuunga mkono. Kwa hiyo ni political, ni kisiasa.
Kwa hivyo Tatizo lao ni kwamba wanatizama ujumbe. Kama wanahisi huu ujumbe hautopendwa na mama na rais, okay? Huu ujumbe hautopendwa na rais, huu ujumbe hautopendwa na CCM, wanaanza kutandika watu. Nataka nikwambieni kitu chengine. Leo nilitweet kwamba mnajua kwamba CCM haijasajiliwa na msajili wa vyama.
Yes, nimeona umeandika hiyo, ndio.
Unajua kwenye sheria za sheria ya Political Parties Act, walivyopitisha hiyo sheria 1992, CCM walijipa wenyewe dispensation, wakajipa exemption kwa sababu bunge lilikuwa la wana CCM, wakajipa wenyewe exemption, wakasema CCM haina haja ya kusajiliwa, tutajipa exemption tu under section 7 subsection 2 kwamba CCM automatically imesajiliwa. Kwa hivyo this is wrong. And wakati ule kulikuwa na watu walisema kwamba CCM ivunjwe kwa sababu CCM ilikuwa sio political party. Tuelewane, CCM ilivyoundwa ilikuwa ni chama cha Tanzania na Watanzania wote, ilikuwa ni chama kilokuwa kimeshika hatamu. Kwa hivyo itakuwaje hichi chama leo hii waseme wao ni political party? Wao sio political party. Nataka mwelewe kitu chengine. CCM ilikuwa Watanzania tunaipa kwenye budget ya Tanzania, 3% ya budget nzima ya Tanzania ilikuwa inakwenda kwa CCM. Mnadhani kwa nini kila mtaa kuna ukiingia mtaani kuna kiwanja, nimepaki pale CCM. Kile ni kiwanja cha CCM, my friends. Unajua kimepewa na nani? Hawajakinunua.
Ndio.
Hawajakinunua. Wamegaiwa na Watanzania kwa sababu CCM ilikuwa ni party ya Watanzania wote. CCM ilipata financial support, it's a Goliath. From 1977 mpaka 1995 tulivyoingia kwenye first multi-party elections, CCM ilikuwa imebebwa na Watanzania kwa sababu CCM ilikuwa sio political party. CCM ilikuwa mfumo wa kuendesha nchi.
Ndio.
I don't understand. Watu hawaelewi hivi kwamba tulikuwa tunaisupport financially, tumewapa viwanja, tumewapa majengo, tumewapa much this has got from the people of the United Republic of Tanzania. Kwa nini? Tuelewane, kwa sababu CCM ilikuwa sio political party.
Ndio.
CCM ilikuwa mfumo wa kuendesha nchi, na huo mfumo ilikuwa tutakuwa na party moja, na hii party sote tutakuwa members, yoyote anataka anaweza kuwa member.
Ndio.
Halafu hiyo party ndio inashika hatamu, eh? Na tuka create mfumo wa kuendesha nchi kupitia political party system ya chama kimoja.
White House, karibu, wakati tunamsubiri shangazi uchangie.
Sawa, asante, asante sana Dada Maria.
Asante, karibu.
Mimi nichangie tu kidogo, niseme nadhani kuna tunapuuza sana kauli za CCM. Kwa sababu nasema hivyo kwa sababu viongozi wengi wametoka hadharani, hadharani kabisa, wakitamka kabisa hadharani kwamba nchi haipewani kwa makaratasi.
Ndio.
Nimemsikia marehemu Mzee Mkapa akizungumza hili jambo mara nyingi, nikawasikia tena makada baadhi wengine wakizungumza hili jambo mara nyingi. It means ukiangalia kabisa wanachokisema wanaongea nje ya matakwa ya katiba.
Sasa kama watu ambao wameshika madaraka au wameshika serikali, chama kilichoshika serikali kiko nje ya katiba, nje ya utaratibu wa katiba, sisi wengine tulipaswa tujiongeze mapema kabisa. Watu wajiongeze mapema kwamba hawa watu hawako kikatiba, wanaapa kwa katiba ambayo ni uongo. Yaani wanaapa kwa kitu ambacho hawakiamini.
Ndio. Nilikuwa nataka nikaribishe na wachangiaji wengine, na nilikuwa naomba Mamaye Nyawaye, umeomba uchangie haraka, uchangie kidogo alafu tuende kwa kaka Heche. Haya, karibu Mamaye.
Asante sana Maria, na mimi nimefurahi sana kwa huu mdahalo. Ni muda nasikiliza, lakini leo kama umenipa mic na mimi naomba niongee. Kwa kweli ninashukuru sana kwa michango mizuri ambayo ipo hapa Twitter.
Karibu sana, karibu.
Kwa kweli mnaelimisha watu wengi sana, na mimi nimevutia.